Dr. Pema Sebastian. Sisi tuna furaha sana siku hii ya leo ambapo mkurugenzi wetu wa jiji amepata fursa ya kuonana na wachezaji, lakini wa kuwapa maneno mazuri ya kuwatakia kila la heri tunapoelekea kwenye mashindano kule Mbeya. Sisi tunashukuru kwa kweli kwa mkurugenzi na management nzima kwa sapoti ambayo anaipatia timu, tukifahamu ya kwamba mwaka jana pia tulisapotiwa kama ilivyo miaka mingine na tuliweza kufanya vizuri sana mwaka jana, lakini kwa maandalizi ambayo tumeweza kuyaandaa na kuyasimamia kwa kipindi hichi, moja kwa kuongeza idadi ya michezo ambayo tuliweza kushiriki mwaka jana, sasa hivi tuna michezo mingi zaidi. Kwa kweli tunao hamasa kubwa kwenda kushiriki ipasavyo na kuleta ushindi. Tunafahamu Dodoma ni fahari ya Tanzania, kwa hiyo sisi kama watumishi kwa kweli na wasimamizi tuko tayari kwenda Mbeya, lakini kwenda kuifaharisha Dodoma. Tuko tayari kwa michezo, michezo ni afya, tutahakikisha tunafanya vizuri.
Kwa majina naitwa Neema Gadi Masimba, ni captain wa mchezo wa volleyball. Tumejiandaa vizuri sana, zaidi ya sana. Kwa mwaka jana kwa upande wa volleyball tulifanya vizuri, hatukufungwa na timu yoyote katika halmashauri ambazo zote zimeshiriki. Na kwa mwaka huu pia tumejipanga hivyo hivyo kwamba lazima tuchukue kikombe, hatutegemei kufungwa na timu yoyote ile. Kwa hiyo ushindi kwetu ni kawaida, tutaendelea kupambana kwa mchezo wetu wa volleyball ili tuendelee kuleta ushindani mzuri.
Kwa majina naitwa Galus Kiando Stefano, mchezaji wa timu ya Dodoma Jiji, mchezaji wa volleyball. Sisi kama Dodoma Jiji tumejipanga vizuri kuanzia kwenye maandalizi. Tunashukuru Mungu tumejiandaa vizuri. Tunashukuru uongozi umetutengenezea kila kitu sawa. Kwenye upande wa maandalizi tuko sawa. Tunajiandaa kwa ajili ya kwenda huko kuhakikisha tunatetea taji letu ambalo mwaka jana tulikuwa ndo mabingwa. Naamini hata mwaka huu kwa haya maandalizi ambayo tumeyafanya kupitia viongozi wetu, naamini tunaenda kutetea kombe na tunarudi nao nyumbani. Kiukweli maana timu iko juu, ukiangalia pia kuna damu changa zimeongezeka kwenye timu tofauti na mwaka jana, kuna watu wengine wameongezeka. Kwa hiyo tuna timu nzuri sana, depth ya timu iko kubwa. Tunaamini kabisa kwa pale ambapo wengine walifanya mwaka jana, mwaka huu tutaongeza zaidi, naamini ubingwa unarudi nyumbani.